Kwa wale wenye wepesi wa kupeana hukumu kwa binadamu bila kusikiza upande wa pili, sikiza kisa hichi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa kifupi chenye mafunzo mengi. Kuna bwana mmoja amehukumiwa na kutuhumiwa kwamba amemuua mke wake, na alipopelekwa mahakamani ilifika wakati mahakimu kutoa hukumu mtu kama huyo auawe kwa kuwa ameua mke wake. Na hapo ndipo wakili akatumia ushujaa wake na busara yake ili aweze kumwokoa bosi wake asipate kuhukumiwa na kuuawa. Ndiposa akasema kwamba huyo mnaodai ameuawa, muda si mrefu angalieni mlango fulani mtamuona akiingia mwenyewe. Na mahakimu wote waliukodolea macho ule mlango wakingojea huyo anayetuhumiwa kwamba ameuawa apate kuingia, lakini hakuna aliyeingia isipokuwa wakili akawaambia mahakimu, vipi nyinyi mtamhukumu huyu ameua wakati nyinyi wenyewe mko na shaka kwamba huyo mwanamke ameuawa ama hajauawa, kuonesha kwamba muliutizama mlango wakati alipoambia ataingia. Lakini mahakimu waliketi wakafikiria, kisha ndio wakasema, sahihi, tumepata yakini kwamba huyu kweli amemuua huyo mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mke wake, kupitia hoja ya huyu wakili mwenyewe, kwa kuwa aliposema mwanamke huyu ataingia kwa mlango fulani, sisi mahakimu sote tulikuwa na shaka kwamba hajakufa, tukautizama mlango, lakini muuaji alikuwa na yakini kwamba mwanamke amekufa, ndo maana hakupoteza muda kwa kuutizama mlango, na hii ikawa ni dalili ya kutosha kwamba huyu ameuawa, na mwisho aliyefariki akapata haki yake. Naam,
Natumai umepata faida katika kisa kama hichi. Shukran, jazakallahu khair Sheikh.
barakallahu fik.